Nadhani jana tuliishia kwenye somo la hisabati la uzazi.
Kaka JINGU.
Naam, Christopher.
Heshima yako.
Marahaba mdogo wangu. Yaani katika siku ambazo umependeza mdogo wangu Christopher ni leo.
Mbona hivyo kama siku zote tu.
Wa! Wa! Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Shuleni leo utakuwa nambari moja kwa watu ambao ni nadhifu.
Mimi naona kama nipo kama tu siku zote.
Uko sawa ila hujachana nywele bana. Vipi wewe? Sogea.
Kaka.
Nini?
Zinauma kaka.
Christopher. Wewe vipi wewe?
Taratibu sasa zinauma.
Acha kudeka wewe mtoto wa kiume bana wewe. Vipi wewe?
Sasa lakini punguza kasi ya kuchana nywele.
Nataka upendeze zaidi mdogo wangu. Umesikia? Hapo sasa. Hapo ndo umekuwa vizuri zaidi, umependeza. Ah. Shienga sawa. Shika. 500 hiyo. Mkate.
Asante.
Kumbuka kula.
Sawa.
Sawa.
Oh, mama.
Ndio mwanangu.
Mbona ulikuwa hapa muda wote?
Ndiyo, huwa napenda sana watoto wangu nikiwaona mnaongea vizuri.
Sawa mama. Basi mimi ngoja niende shuleni. Kaka. Niende shuleni.
Sawa, haina shida.
Sawa mwanangu, masomo mema. Mungu akutangulie.
Sawa. Baadaye kaka.
Christopher, soma. Sikia?
Sawa kaka.
Soma. Ah, mama.
Abe mwanangu.
Kumbe ulilala muda wote huu.
Tunaweza tukaenda. Hivi unajua mimi somo la jana sikuelewa hata kidogo. Kwa sababu mwalimu alivyoingia tu ghafla mara akatoka, mara kaingia mara akatoka.
Joali! Joali! Joali!
Ni wewe tena? Unahitaji nini?
Joali, shida yangu ni ile ile. Naomba nielewe.
Nilishakwambia huwezi kuwa na mimi, hauna pesa. Unawezaje kuwa na mwanamke mzuri kama mimi?
Lakini
Hakuna cha lakini, nikutakie siku njema.
Joali! Joali!
Neno mapenzi la kawaida kamwe siwezi nimeshikika vile nakupenda hauelewi mapenzi yanaumiza haujuagi nakuonyesha nakupenda hauelewi Au kwa vile umenishika sijitambui. Neno mapenzi la kawaida, kamwe siwezi, nimeshikika. Vile nakupenda hauelewi.
Marahaba, mjambo? Habari za nyumbani huko?
Nzuri.
Kaeni chini. Kwenye somo la hisabati mada ile ya umri, leo hatutakuwa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo kwenye kurasa namba 36 kila mmoja akafanya kazi, kuna kazi ya kufanya pale. Nadhani kila mmoja na vitabu. Ndio. Hakikisha kila mmoja anafanya kazi hiyo. Ndio. Muwe na kazi njema. Na kesho muhakikishe mnaleta hesabu zangu, sawa? Ndio. So mnanijua? Mjitahidi.
Pole na kazi.
Asante bosi.
Shika pesa hiyo.
Lakini bosi, haya sio makubaliano yetu.
Ukimaliza kazi nitakuongeza siku nyingine.
Bosi, angalia kazi yenyewe imeisha, bado kidogo tu pale.
Maliza kazi.
Lakini
wakati mwingine funga kisemeo chako, usije ukauponza ulimi na mimi nisije nikajikwaa ulimi. Wai kwako.
Christopher. Hujambo?
Sijambo, shikamoo mwalimu.
Christopher. Mbona wenzako hapo kupumzika nje, wewe upo peke yako darasani, kuna nini?
Mwalimu, nimeamua tu nikae darasani nijisomee.
Jisomee tu?
Ndio, kuna baadhi ya maswali namalizia.
Ni wazo zuri kwa kuwa unajituma sana kusoma.
Mwalimu, sisi familia yetu ni ya kimaskini sana. Hivyo ninasoma kwa bidii ili nikomboe familia yetu. Ninadharaulika sana.
Muda wa kurudi nyumbani ukiwadia, hakikisha tunaonana kabla hujaondoka.
Sawa.
Haya.
Wewe mwanafunzi wewe, njoo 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 njoo. Yaani umeveje hivyo suruali?
Nasikia njaa sana.
Twende basi tukae nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Hapana. Nishikie begi mara moja. Kuja niende hapo dukani kwa kaka Jose. Nakuja sasa hivi. Usiondoke, umesikia?
Okay, nakuja.
Nirudisha nyuma wengi wao majirani. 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 Wanaonirudisha nyuma. Wengi wao majirani. Majirani. Yaniletea matatani.
Heshima yako kaka Jose.
Oh. Marahaba. Bila shaka umekuja kukopa.
Lakini kaka JINGU leo aliwahi sana kwenda kazini. Alishindwa kunipa hata hela ya mkate. Nina njaa sana.
Naomba nipatie mkate mmoja. Akirudi nakuletea hela yako.
Nyie kila siku mmekuwa ni watu wa kukopa tu. Duka langu linafifia. Mnakopa ni nyie tu. Daftari limejaa majina yenu tu. Mama yako hivi juzi juzi amekuja kukopa hapa. Wewe nao umekuja, kakako mwenyewe JINGU japokuwa ni rafiki yangu, amekuja amekopa hapa. Kwa hiyo nyie mnafurahi mimi kuwa hivi, si ndio?
Ah, kaka Jose, watoto wafokewi hivyo. Yaani unafoka kama vile unanitia mwizi bwana.
Haufokei hivyo.
Tusifike huko na kaka bwana.
Wewe ungekuwa Jose.
Kaka akirudi nakuletea pesa yako.
Tatizo lenu mnanicheleweshea hela yangu.
Wala usiwaze kaka. Akirudi tu mimi nakuletea hela yako.
Mujitahidi mlete hela.
Usiwaze.
Sawa? Tusije tukaonana wabaya. Afu hii ni kazi ambayo haina faida. Ninawasaidia kwa sababu mimi na kaka yako tuna ukaribu. Lakini ukaribu huo usifanye tukazoeana hadi kwenye biashara. Sawa?
Ah, usifikie huko kaka bwana. Akirudi mimi nakuletea hela yako. Akifika tu namwambia kaka, nilichukua mkate, naleta hela yako. Wala usiwaze kabisa.
Jitahidi ulete. Umesoma leo? Soma ili uweze kukomboa familia yako. Kaza. Umwambie kakako ajitahidi kuleta hela tena kwa wakati. Sawa? Wewe mwenyewe shahidi, umeona shelfu zilivyoisha huko. Si ndio? Umeona? Jitahidi. Haya. Nenda. Unanirudisha nyuma ndio majira.
Ilikuwa asubuhi ikawa mchana. Tazama sasa ni jioni. Kila mmoja akirejea kazini kwake, binadamu pamoja na wanyama. Ndege nao wanaimba na kurejea viotani mwao kwa furaha. Nimeimaliza siku kwa 5,000 tu na narudi bila furaha. Kijana tegemezi katika familia ya Mzee Alexi. Natamani ningelikuwa ndege.
Christopher, kaka yako anaonekana anakupenda na anakujali,
Naam. Ndio, ananipenda na kunijali kwa sababu mimi ni mdogo wake wa pekee. Na hivyo tupo wawili tu na tunapendana sana.
ila nashangaa sana maisha yenu ni ya kimaskini sana, lakini mnaishi kwa furaha, amani na upendo. Hakuna kilichokosekana, sio kama sisi. Sisi nyumbani kwetu tunapata kila kitu, ila mamangu na babangu kila siku wanagombana. Hata leo asubuhi nilivyotoka nyumbani nimeacha wanagombana.
Pole sana rafiki yangu. Ila hayo yote yataisha tu.
Asante.
Kwa hiyo usijali sana. Mimi ngoja niwahi nyumbani mara moja.
Sawa.
Haya basi tutaonana baadaye.
Haya.
Alafu nikwambie kitu kimoja, usisahau somo la hisabati. Wametuambia tuyapitie yote yale.
Sawa.
Sasa ukisahau, mimi nitakuwa sina mjadala hata.
Sawa, nikifika nyumbani nitapitia.
Tutaonana baadaye.
Haya, bye.
Haya.
Aha, Bwana JINGU.
Naam.
Karibu Bwana JINGU.
Asante rafiki yangu. Naomba nisaidie dagaa wa 1000. Asante.
Mdogo wako alikuja kuchukua mkate mchana, alafu nimekata na deni nalo kudai. Kwa hiyo hakuna chenji inayobaki.
Okay, basi sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Asante bana.
Mama.
Karibu mwanangu.
Habari ya mdogo?
Salama.
Kaka.
Naam.
Karibu.
Asante mdogo wangu. Mama.
Abe mwanangu.
Habari za hapa?
Salama mwanangu, habari za kuzunguka zunguka huko?
Njema, Mungu anasaidia.
Karibu, si tupo hapa.
Asante mama. Mama, leo katika mizunguko yangu nimepata kichache hiki.
Asante mwanangu.
Kidogo mama.
Dagaa. Asante baba, barikiwe.
Kidogo mama.
Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya muda huu. Tazama mtoto wako alikuwa akizunguka zunguka huko, umemsaidia alikokuwa anazunguka zunguka, amepata mboga hii hapa ametuletea. Nakushukuru kwa hili kwa sababu tumezoea kula ugali tu hata bila mboga. Asante kwa siku ya leo. Sisi dagaa kwetu ni kama nyama.
Lakini mama, hupaswi kushukuru namna hiyo.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Mara zote tumekuwa tukishukuru kwa kila jambo. Tukikosa tunashukuru, na leo tumepata tunashukuru.
Sawa mama. Christopher.
Naam kaka.
Vipi, umejisomea leo?
Nilishindwa kujisomea kwa sababu nilikuwa nasikia njaa sana.
Pole sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Piga moyo konde. Changamoto hizi siku moja zitaisha. Nategemea siku moja utakuwa mkombozi wa hii familia.
Sawa.
Mama, basi mimi naomba nijipumzishe, nimechoka sana.
Sawa sawa, asante mwanangu. Tumepika ugali ni muda. Yaani mpaka saa hizi tulikuwa tunafikiria, na leo tena tunakula bila mboga. Tunashukuru kwa kuwa umetuletea mboga mwanangu.
Sawa mama. Mimi naomba tu nikapumzike maana najisikia uchovu sana leo.
Sawa mwanangu.
Kwani wewe kaka uli?
Mdogo wangu ondoa shaka. Mimi niko sawa kabisa.
Sawa.
Haya basi, usiku mwema baba na kwako.
Haya.
Jesus. Belinda.
Ezekia, umetoka wapi?
Kanisani.
Mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena wewe naye. Haya sawa, nazo Bwana Yesu asifiwe. Vipi una mchumba?
Hapana.
Sasa mpaka umri wewe una mchumba kwa sababu gani?
Umri bado.
Sasa sikia, kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mchumba wako, sawa?
Hapana.
Hapana kitu gani? Nakwambia kuanzia leo ndo kwa mchumba wako, utaki usitaki.
Hapana.
Wewe unanikimbia, nitakukamata.